Mchana njema, asante kwa ajili ya watu wako. Roho Mtakatifu, karibu uwe pamoja na sisi katika ibada njema ya watu kufunguliwa, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amen. Amen. Kwa wale wanaoandika, andika kile ambacho umekuwa ukikingojea, sema nitakipata tena, sema nitakipata tena. Hicho ndio kichwa cha habari. Kama ni kazi, andika pale hapo, nitaipata tena. Kama ni mtoto, andika nitampata tena. Yaani kichwa cha somo ni sawa na lile hitaji ulilo nalo lililokuleta hapa kanisani. Kama ni kuolewa, waambie. Kama ulikuwa umeachika, waambie nitarudiwa tena. Kama ni mchumba alikuwa amekuacha, mwambie nitampata mchumba mwingine tena. Hilo ndio somo la mchana wa leo. Mambo yetu yatakuwa mazuri tena. Na kwa sababu ni tamasha la maombezi, baada ya maombezi haya kila mtu atapata jambo lake tena, kama alivyoshuhudia mapema hapa. Na mimi nimemwona Mungu wa mahali hapa, na Mungu anayetembea ambaye amemtendea mtumishi wa Mungu Fani Mgila, na mimi nimemwona Mungu mahali hapa. Mungu akubariki sana dada yetu, Bwana atatenda tena, sema amen. Kwa hiyo wanaoandika, andika, mambo yatakuwa mazuri tena. Tutakuwa na muhtasari, nitasema kwa muhtasari matukio kama 7 hivi ya kibiblia kwa muhtasari, kwa sababu ya muda nitasema matukio kama 7 ya kibiblia kwa muhtasari, ili ujue kwamba Mungu atakurudia tena. Sema amen. Unachotakiwa kujua, ujue kwamba Bwana atakurudia tena. Hebu tuanze na kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Sema amen. Kama unaipenda neno hili na kama unataka liwe la kwako, mpigie Yesu Kristo makofi. Bwana anasema atairudisha ile miaka iliyokuwa imetafunwa na malumalu na parare na turutu. Mungu anasema atarudisha ile miaka ambayo shetani alikuwa amekuonea akakuweka mahali ambapo hukustahili kuwa. Mungu anasema atarudisha ile miaka wakati ule ulipokuwa na furaha yako ya awali. Mungu anasema atarudisha ule wakati biashara yako imechanua na wewe unajisifia mbele za watu kwa utukufu wa Mungu. Mungu anasema atairudisha ile miaka wakati unaandikiana message na rafiki yako kijua mambo yataenda kuwa sawasawa baada ya muda mfupi. Mungu anasema atairudisha ile miaka wakati ndoa yenu ilipokuwa ina furaha, imechangamka, mnacheka, mnafurahi. Mungu anasema atairudisha ile miaka. Sema amen. Mahali popote penye mtumishi wa Mungu mambo yote ni salama. Ndio maana wamekutangazia mapema, maadamu uko katika madhabahu ya Mlima wa Moto, ukae salama, maana hakuna chuma hata kimoja kitakachopotea. Vitakavyozama vitaelea. Sema amen. Hawatanielewa wateule wa Mungu. Nimesema hakuna chuma kitakachopotea maadamu uko katika madhabahu ya Mlima wa Moto, na watumishi wa Mungu wapo wakiongozwa na jemedari wetu Askofu Dr. Gertrude Rwakatare. Chochote kilichopotea kitaelea. Sema amen. Kilichotokea ni kwamba wakamwambia Elisha, watumishi wa Mungu wao wapaniki. Hakuna mtumishi anaye panic. Hata sisi hatuna mpango wa kupaniki, maana kama ni mapepo tuna uwezo wa kuyapiga, sema shetani apigwe. Kama ni majini tuna uwezo wa kuyakanyaga, sema shetani apigwe. Kama ni magonjwa tuna uwezo wa kuponya kwa jina la Yesu, sema shetani apigwe. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote. Mtumishi yule wa Mungu Elisha akachukua kijiti akakitumbukiza, alafu alipokitumbukiza kijiti kikazama, shoka likaelea. Punga mkono namna hii, simpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya! Unaweza ukawa ulikuwa na jambo jema, ulikuwa unawezekana ulikuwa na kusudi njema, inawezekana ulimsaidia mtu kwa kusudi Kusudi jema, lakini shetani huwa anapenda kuingia katikati ya kusudi jema, kama ambavyo tumejifunza Sunday school asubuhi, ili aharibu kusudi jema la Mungu. Useme na mimi nalikuwa hivyo hivyo, lakini leo Mungu amenibariki. Unajua, ukizaliwa unakabiliwa gari, huna sababu ya kumshukuru Mungu, lakini kama uliwahi kutembea kwa mguu, kama uliazima kiatu wakati unaenda kuchumbia, na kama ulikopa na hata ulikopata mahali ukalipiwa na mke wako wakati unamtafuta, siku pesa zitakapokubali utasimama kwenye madhabahu useme libarikiwe jina la Bwana, maana Mungu ametenda matendo makubwa. Hata mimi Mungu amenitendea. Ndio kitu ambacho Mungu anakihitaji. Anataka ukianza ukitembea, akikuinua, uliinue jina la Bwana. Sema amen. Akafika nyumbani kwa kina Lazaro, akakuta watu wanalia, ndugu zake, dada zake. Akaenda akamwita aliyekufa, akaamka tena. Tunamwamini ambaye hata waliokufa sauti zake wanazisikia, anazisikia. Huyo ndiye mfalme tumwitaye, huyo ndiye Jehova tunayemwamini. Hata waliokufa wanasikia. Kama aliyezikwa kaburini anaweza kusikia sauti ya aliye nje, na usoni amefungwa sanda pamoja na masikio, naye ameshakufa. Kama na uwezo wa kusikia, biashara yako ni zaidi. Kama maiti anaweza kusikia, cheo chako ni zaidi. Kama maiti anaweza kusikia, ndoa yako ni zaidi. Kama maiti anaweza kusikia, mimi naona kila kitu kitasikia mchana wa leo. Nimeambia nitahubiri kizungu baada ya dakika chache. Tunataka madhabahu itikisike, maana nguvu za Mungu zitashuka ili atikise, tikise, tikise, tikise makaburi yaliyozika biashara yaachie, makaburi yaliyozika ndoa yaachie, makaburi yaliyozika afya yaachie. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Mtu mzima ukiwaza kama kijana utamhukumu hata mmoja, sema amen. Pigie Yesu Kristo makofi. Hizi sio saa za kuambia vijana, lakini nataka nikwambie vijana, mjipe moyo, simameni, mambo yenu yatanyoka tena, mambo yenu yatarudia tena, mambo yenu yatakuwa mazuri tena. Wasiowaelewa watawaelewa tena, wasiojua leo watajua kesho tena. Pigie Yesu Kristo makofi. Pigie yake, utajua namba saizi za suruali. Kama hujawahi kuzaa watoto wa kike, umezaa watoto wa kiume peke yake, hutajua size za sketi na kwamba wasichana lazima wawe na lipstick, alafu wasichana wana nguo nyingi kuliko wavulana. Wavulana ukimnunulia suruali na shati umemaliza, wasichana yama hapo hata kwamba ndio kwamba hajamaliza bado. Wavulana ukiwapeleka saluni ukanyoa umemaliza kazi, lakini wasichana ukiwapeleka saluni unashangaa kichwa kinahitaji hela inalingana na shati lako na suruali na kiatu chako. Ninataka niwaambie vijana, mambo yenu yatanyoka tena. Hata kina baba mambo yenu yatarejea tena. Akili zake zikamrudia, akagundua kumbe yuko porini, na wale waliokuwa wana watumishi wake wakamfuata, wakamchukua, wakamtengeneza, wakamrudisha ikulu. Pigie Yesu Kristo makofi. Kuna mtu aliyefukuzwa cheo hapa, usiwe na wasiwasi. Leo mchana wa leo cheo tunakurudishia. Nimesema cheo tunakurudishia. Kuna mtu ambaye mtaji umeisha hapa, mchana wa leo mtaji tunakurudishia leo, mchana wa leo. Kuna mtu ambaye alifukuzwa kazi hapa, nimekwambia mchana wa leo tunakurudishia kazi yako leo, mchana wa leo. Yule aliyekuwa Elisha alikufa, Elisha wa wakati ule ndio sisi hapa. Pigie Yesu Kristo makofi. Ni mhubiri, wewe sio mhubiri. Nimesema tutarudisha kazi mchana wa leo, kwa sababu tunayo mafuta ya kutosha katika jina la Yesu Kristo. Nimesema mchana wa leo afya yako itarudi. Wateule tumpigie Yesu Kristo makofi. Nimesema biashara yako itarejea tena, cheo chako kitarudi tena, hata waliokufukuza watakuwa chini yako, maana cheo chako kitaongezeka na kupandishwa Tuangalie tukio jingine tena. Mchungaji Elizabeth, naomba unisomee Ayubu 42:10. Ukuta utajengwa tena. Unajua majeshi yale ya zamani yakavamia Jerusalem, yakaibomoa bomoa vibaya, yakachoma moto kuta zake zikaharibika. Lakini Yerusalemu haiwezi kuharibika milele. Ninataka nikwambie, Yerusalemu haiwezi kuharibika milele. Baada ya muda kadhaa, Mungu akamtuma Nehemia akasimamia ujenzi wa Yerusalemu, alafu kuta zikasimama tena, ibada zikaendelea kama kawaida, watu wakaanza kutoa dhabihu kama kawaida, ukuta ukajengwa tena. Alikuwepo Sanibalati, alikuwepo Tobia, lakini bado ukuta umepanda. Wapendwa, sijui ninataka nikwambie jambo gani. Hata kama shetani alikuangusha, hata kama mapepo yalikuonea, hata kama magonjwa yalikuonea, hata kama ndugu walikuonea, hata kama jamaa zako wa karibu walikuharibia mambo, bila kujali wapo au hawapo, wanaotaka usijengwe, utajengwa. Wateule wa Mungu, mambo yenu yatapanda tena, mambo yenu yatakuwa mazuri tena. Ninatangaza hadharani mchana mchana kote kwenye tamasha hili la maombezi kwamba huu ni mchana wa watu kuwarudishia mambo yao, maana hili tamasha la maombi, afya zilizoharibika zinarudi mchana wa leo. Nataka kusema heshima ambazo zimeondoka zinarudi mchana wa leo. Nataka kusema walioshushwa vyeo wajiandae kupandishwa tena. Hata kama ulikuwa uvae tena suti kwa aibu, ukaifue suti yako inyoshe, maana heshima inakurudia tena. Pigie Yesu Kristo makofi. Mchungaji Elizabeth, naomba unisomee.
Amen.
Ninakushauri usiombe majaribu kama ya Ayubu, maana kuna wateule ambao huwa wanapenda kujaribiwa kama Ayubu. Usiombe hayo majaribu, hutayaweza. Mimi ninakujua hutayaweza, kwa sababu maneno tu ya watu kidogo yameshakupiga chali. Je, majaribu ya Ayubu hutayaweza? Achana majaribu ya Ayubu, yale yalikuwa ya kwake mabaya sana yale majaribu, maana amekaa na mke wake anashangaa mifugo yote hamna, hajatulia naambiwa mifugo yako hamna, hajatulia naambiwa nyumba zako imebomoka imeua watoto wote, hajatulia mke wake anamsaliti. Hutayaweza. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo, Mungu ni mwaminifu. Jaribu utakalolipata ni saizi yako. Kwa hiyo usiogope, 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 usiogope. Kama ambavyo Ayubu mambo yalirejea tena, alafu akapata double tabo, na wewe mambo yatakuwa mazuri tena. Ujumbe wangu ni kwamba tamasha hili la maombezi, baada ya maombezi mambo yatakuwa mazuri tena, afya itakuwa njema tena, kibali kitarejea tena, heshima itarudi tena, biashara zitakuwa tena, mtaji utaupata tena, mchumba utampata tena, ndoa itakuwa na amani tena, biashara za China utaanza kwenda tena, kama ni gari utanunua tena. Pigia Yesu Kristo makofi. Majaribu yao ni makubwa kuliko majaribu ya wavulana, maana wakienda kuomba kazi huo, badala ya kuambiwa lete vyeti na CV, wanaomba vitu ambavyo hata shuleni hawakusoma. Kwa hiyo kama wewe ni baba na mzazi, unawaonea huruma, sema amen. Ukimwona binti yuko kanisani, mkumbatie, mwambie mwanangu njoo, Mungu akubariki, maana majaribu yao tofauti na ya kwetu. Mimi nikipita hakuna hata mtu mmoja anayenikonyeza, hata mmoja. Sasa wao wakipita kutoka hapa tu mpaka Ubungo, watu kibao. Kwa hiyo wanatakiwa washinde dhambi kila dakika, kila dakika. Wasichana ni mashujaa, nataka niwaambie, ukimwona binti yuko kanisani mpigie saluti. Wazazi waliozaa mabinti wanaelewa hii kazi. Pigie Yesu Kristo makofi. Pigie Yesu Kristo makofi. Mwambie mtaji nitaupata mwingine tena. Mwambie nyumba nitaijenga nyingine tena. Mwambie gari nitalipata jingine tena. Mwambie wateja watakuja wengine tena. Mshangilie Yesu Kristo. Rudi kwenye nafasi yako.
Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo. Mimi ninaona watu mambo yao yanaanza kuwa mazuri hapa. Kuna watu walipoteza wateja, naona wateja wanaanza kuongezeka, wanaanza kuwa wengi kwenye biashara zao. Ninaona kuna watu walipoteza wachumba, wanatafuta namna ya kuwarudia. Ukiona unaona aibu, njoo nione mimi. Mimi ndio bosi wa vijana hapa, kwa hiyo njoo nione, nitakuunganisha sawa sawa tu, wala usiogope. Hata kama uwezaji kusema na wasichana kama mimi zamani, saizi naweza kusema nao, njoo niambie, nitakwenda kumwambia, alafu mambo yako yatakuwa salama. Ninataka mahusiano yako yarudie tena. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya. Maana kuna watu badala ya kusema nilikuwa nataka kukuoa, anaanza kusema mkesha ulikuwa mzuri. Badala ya kusema Bwana nimekuja ili nimeona afadhali tuende kwa mchungaji Kumai, naanza kusema eti maombi ni siku gani? Pigie Yesu Kristo makofi.
Nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika